Uko poa?
Niko poa.
Naona mmelala yo.
Nimelala ndugu yangu.
Imekuwaje?
Mechi hatari, mechi ngumu. Sijui shida ni nini. Ila mimi malalamiko yangu yote kwa kocha. Kama kocha kikosi kakipanga mwenyewe, hatuna kocha.
Ha?
Hatuwezi kucheza mashindano ya kimataifa kwa kocha huyu, kwa kikosi hichi. Kwa nini tucheze bila striker? Tunataka nini? Kuzuia? Tuko nini? Tuko wapi? Tunachezaje mechi bila striker? Maana kusajili striker wote watatu wa nini? Hata wewe mwandishi, hebu nipe kwanza maoni yako, wewe umeonaje?
Amini mwana Simba kafungwa.
Tunahitaji magoli na unaweka mechi bila striker kweli ndugu yangu?
Ndio.
Anataka tuzalilike?
Ndio tumeshadhalilika.
Ndio tumezalilika. Yaani leo simlaumu, siwalaumu wachezaji, siwalaumu mtu yoyote. Haya basi hata sababu nayo inamshinda kufanya. Au wenzetu labda kuna vitu vinaendelea. Ila yule sio meneja kwa maoni ya kwa maneno ya Simba, yule sio kocha. Yule ni meneja. Kocha mkuu tunamtaka pale, alopanga kile kikosi ni nani?
Fetete, mechi na JKT mlimsifia nyinyi, mkawa mnasema mifumo iko kwenye tatuu.
Mimi binafsi sijamsifia. Nilisema huyu kocha kwa mfumo huu aloanzisha tutakutana na mechi ngumu kipindi cha pili hatutotoboa, na kweli mambo yamejirudia. Kwa nini usianze hapo mwisho ndio umalize? Kama unaona wachezaji wangu wa umuhimu wacheze wapate matokeo na watoa, vitu vingine vinaendelea.
Lakini wachezaji wamekosa nafasi, Kibisawala kakosa nafasi.
Kukosa nafasi ni kawaida, lakini kuna vitu ambavyo unajua kabisa Kibisawala ile nafasi alokosa pale sio akosi, si ndo kazi yake yule, kakaa sehemu moja tu. Sehemu kama ile hawezi kukosa. Anakosaje sehemu kama ile? Tumekosa wala hana mpira alocheza. Kusema labda mechi imekuwa ngumu, haijakuwa ngumu. Haya, anamtoa Morris Abraham anamuingiza Chasambi, ampe lawama. Chasambi hajacheza mechi, ni mechi ngapi?
Msimu mzima na
Unamuingiza mechi kama hii inahitaji matokeo, usitaka kumpa lawama. Yule mtu wa kuingia dakika ya 80, 85, huko mwisho mwisho. Timu ishapata ushindi unamuingiza ili aje kwenye fitness yake. Lakini unamuingiza mechi inataka matokeo. Mpanzu sijui kashakula hela huko Yanga.
Ha?
Kama kashakula hela aondoke.
Mpanzu.
Tunang'ang'ania sisi sikiza nikwambie.
Fetete kama mmenuna hivi.
Shabiki, ngoja kwanza. Shabiki. Siku zote shabiki. Mchezaji tunamsifia akitufanyia vizuri.
Ndio.
Kama tufanyie vizuri tunampenda nini? Sio mtoto wangu yule. Yule analipwa mshahara kwa ajili ya kutupatia furaha.
Kwa Mpanzu na wahujumu.
Kama hatupi furaha, aondoke.
Mpanzu na wahujumu.
Anatuhujumu. Sio Mpanzu tuliomdhania yule. Kama ndo mkataba wake mmoja uko Simba mmoja uko Yanga, akusanye mikataba yake aende huko anakoenda.
Mkataba wake mmoja Simba mwingine Yanga. Mkataba wake mmoja kwa Simba mwingine kwa Yanga.
Inawezekana Kongo hawana maana. Wachezaji wa Kikongo siku zote hawana maana. Sio Mpanzu tunamjua sisi bwana.
Ndio.
Huyu Mpanzu tapeli. Sio Mpanzu tunamjua sisi.
Huyu
Sio Mpanzu tulomjua sisi. Mpanzu ambaye tulikuwa tunamlilia sio huyu. Kila mechi anaharibu, kila mechi, hii mechi ya ngapi anaharibu? Mechi ngumu kama hii tunahitaji kupata matokeo. Tunacheza nyumbani kama tupo ugenini.
Kwa kundi lenu gumu sio gumu Fetete?
Kundi letu sio gumu. Yaani kuna vitu vinaendelea sometimes, sijui ndo wanasema kuna mipango au kocha hawamtaki, sijui kocha si meneja, maana hata hajulikani ana cheo gani mpaka dakika hii.
Wewe ulimpokea kama nani? Kama meneja, kama kocha?
Meneja. Mimi nalaumu kocha. Kocha mkuu si Matola. Matola ndo katuumiza siku ya leo, sio meneja. Maana ndo kocha mkuu yule ni meneja. Unasemaje kocha wakati yule tumetambulishwa ni meneja? Kiukweli tumeumia. Kama kuna vitu vinaendelea jamani, Simba sio kufungwa na timu kama ile pale. Timu kusema labda imeshambulia mechi ilikuwa ngumu, hakuna. Mechi ni ya kawaida.
Yanga huko Yanga huko kalibeba taifa, wote mmefungwa. Yanga pia ndo kalibeba taifa huko.
Sasa unafikiri utafanyaje? Inabidi ndio kae kwa Yanga kama ndio wanaibeba taifa.
Singida chali, Azam
Singida chali, Azam
Singida, ngoja,
chali,
chali,
Singida na Azam huwezi kuwalaumu.
Simba chali.
Simba chali, Simba nyumbani.
Wa kwanza wamecheza ugenini. Unajua ndio maana unaambaje kila mtu anacheza wapi? Nyumbani kwake.
Haya, Simba chali.
Ndio tumeshapoteza nyumbani.
Kwa mmekubali mmebamandwa.
Tumebamandwa tena, watu wametaka tubamandwe, sio timu yetu. Mimi wachezaji wangu siwalaumu. Wachezaji wangu siwalaumu. Kikosi cha kucheza sisi kupata matokeo hata goli moja tunacho.
Timu ya kwenda robo finali mnayo.
Timu ikijirekebisha tunayo. Lakini kwa staili hii tucheze bila striker kipindi cha pili ndo anza kumjua mwingie Soa, ingie Mkwala, waingie nani? Hatutoboi. Mimi nakwambia.
Bwana poa Fetete.